Serikali ya China na Tanzania zimesaini mkataba wa makubaliano wa shilingi bilioni 35 kwa ajili ya kupanua miradi mbalimbali hapa nchini ikiwa ni pamoja na hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete. Makubaliano hayo yamesainiwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Emanuel Tutuba pamoja na Balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke.
Ninayo furaha kupata fursa ya kusaini mkataba huu kati ya serikali ya Tanzania na China wenye thamani ya yuan za Kichina milioni 100 sawa na takriban shilingi za Tanzania bilioni 35.37. Huu ni mkataba wa jumla ambapo fedha hizi zitatumika kutekeleza miradi ambayo tutakubaliana na ambayo itaridhiwa kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya China. Mheshimiwa Balozi, kwa kuanzia ninapendekeza kwamba fedha hizi za msaada ziweze kutumika kwa ajili ya kwanza mradi wa upanuzi wa miundombinu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Pili, zitumike kuboresha miundombinu itakayopandisha hadhi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kuwa chuo kikuu. Tatu, ninapendekeza fedha hizi pia zitumike kufadhili uhifadhi wa miamba katika eneo la Ngorongoro Longai, na pia ifadhili miradi mingine ambayo itakuwa ni ya kipaumbele kwa kadri tutakavyokuwa tumekubaliana hapo baadaye. Mheshimiwa Balozi, tuna furaha kwamba serikali ya China na ni washirika wetu kwa muda mrefu, ambapo tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inaendana na Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 ambayo pia ndiyo mwongozo unaojikita katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Miradi hiyo imekuwa ikitekelezwa kupitia Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka 5 ambao ndio unaolinda au kuelekeza maeneo mbalimbali ya kisekta. Na mpaka sasa miradi ambayo tumekuwa tukiitekeleza kati ya Tanzania kwa ushirikiano kutoka serikali ya China imegusa katika maeneo mbalimbali ya kipaumbele yakiwemo yafuatayo. Kwanza, kuna miradi ya miundombinu ya reli na barabara. Tuna mfano mzuri wa reli ya Tazara, lakini na miradi mingine katika reli ya kati. Pia tuna miradi katika sekta ya elimu, tumepata msaada kwa nyakati tofauti katika elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Tatu, tumekuwa tukitekeleza miradi kwenye sekta ya afya. Nne, tumekuwa tukitekeleza miradi kwenye eneo la teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA. Tano, tumekuwa tukitekeleza miradi katika eneo la nishati. Nafahamu kuna miradi ya usafirishaji wa nishati, lakini kuna miradi ya REA kwa umeme wa vijijini na miradi mingine ya vinu vya kuzalisha umeme. Eneo la sita ni miradi ya maji ambapo mmekuwa mkifadhili baadhi ya miradi ya maji. Eneo la saba ni kwenye sekta ya viwanda. Eneo la nane ni kwenye sekta ya kilimo ambapo mmekuwa mkifadhili miradi mbalimbali, na pia tumekuwa tukipokea misaada ya kitaalamu kwa maana wale ma experts ambao wanakuja, technical expertise ambao wamekuwa wakifika kusaidia kwenye maeneo mbalimbali. Kwa ujumla, ufadhili wa serikali ya China kupitia mikopo yenye masharti nafuu kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2010 imefikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.8 ambazo ni sawa na takriban shilingi trilioni 4.15, ikiwemo pia misaada kwa miradi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, nyie ni marafiki zetu wakubwa. Mheshimiwa Balozi, tukio la kusaini mkataba huu leo kimsingi limechelewa kutokana na changamoto mbalimbali zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini tunaamini kwamba kusaini kwetu leo kutakamilisha changamoto hizo, na nataka tu nikuhakikishie kwamba sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tutahakikisha kwamba tunashughulikia changamoto zote na kukamilisha miradi hiyo kwa wakati. Tukirejea kwenye tukio hili la mkataba huu tuliosainiana leo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya China, napenda kuendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya China kwa msaada huu wa takriban shilingi bilioni 35.37, na hivyo sisi tunaahidi kuendelea kutekeleza ushirikiano huu mzuri kati ya nchi hizi mbili za Tanzania na China. Mheshimiwa Balozi, kufanikiwa kwa tukio hili la leo kumehusisha jitihada za maafisa wetu kutoka pande zote mbili. Hivyo ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa juhudi ambazo zimefanyika kwa maafisa wote waliohusika katika namna mbalimbali hadi kufikia kukamilisha mkataba huu wa ushirikiano kati ya Tanzania na China. Mheshimiwa Balozi, napenda kuchukua fursa hii kukuhakikishia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachukua hatua zote muhimu kuhakikisha kwamba miradi itakayotekelezwa kwa fedha hizi za msaada huu inakamilika kwa viwango vinavyostahili na kwa wakati ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru na kuwatakia siku njema. Thank you very much and I wish you a good day. Asanteni.
With you, the PS, Mr. Tutuba, to jointly sign the agreement, economic and technical cooperation agreement between China and Tanzania on behalf of our respective two governments. According to the agreement, the Chinese government will provide new gratis aid for Tanzania mainland, which will be utilized in the construction of projects approved by our two governments. It is not only one of the outcomes from the official visit made by our State Councillor and Foreign Minister Wang Yi this January, but also a concrete action of the Chinese side to enhance the friendship between our two countries and to promote bilateral economic technical cooperation of our two countries.